Baada ya janga la korona kutokea, utakumbuka kwamba serikali ilifunga shule zote, na sasa hivi imeruhusu kuanzia tarehe 1 kidato cha 5 na kidato cha 6 pamoja na vyuo vya walimu kurudi shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Morogoro tunahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba maagizo ya serikali yanatekelezwa. Tarehe 26 mwezi wa 5 tulikutana pamoja management ya secretariat ya mkoa, tukajadili kwa pamoja waraka wa serikali uliotoa maelekezo nini cha kufanya kuhakikisha kwamba kidato cha 6 na vyuo wanarudi shuleni na wanakuwa salama. Tulijaribu kuangalia tathmini nzima ya mkoa wetu wa Morogoro kwamba je, watoto wakirudi kwa maelekezo ya serikali, je, watoto wetu watakuwa salama? Tulijiridhisha kwamba watoto wetu watakuwa wako salama. Lakini mbali na maelekezo ya serikali ambayo yalitolewa, sisi tulijiongeza zaidi kwa mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza tuliunda timu ambayo itapitia shule zote za sekondari 29 kwenda kukagua maelekezo ya serikali hatua moja baada ya nyingine, kuona je, maelekezo ya serikali yaliyotolewa ili kuruhusu wanafunzi wa kidato cha 6 kurudi shuleni yametekelezwa kwa kila shule. Kwa hiyo tuliunda timu imeenda kwenye shule zote. Tunashukuru Mungu kwamba taarifa zilizopo ni kwamba kila shule imetekeleza na imefikia malengo ambayo serikali imetoa. Lakini isitoshe tulipata pia wakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kupita kwenye shule zetu, na wenyewe walipita, na baada ya kuangalia ni kwamba walitoa taarifa kwamba na wenyewe wamejiridhisha kwamba maandalizi ambayo tumefanya kwa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha 6 pamoja na vyuo yako sawa na tumekidhi viwango. Mbali na hapo, tulikubaliana kwamba kila shule ya sekondari pamoja na maelekezo ya serikali ambayo yametolewa, tulijiongeza kwa kuhakikisha kwamba kila shule ya serikali tupate angalau kama sio daktari, lakini angalau tupate muuguzi mwenye elimu ya ugonjwa wa corona, ili akiona dalili yoyote ile aweze kutoa maelekezo na kuchukua hatua za papo kwa papo. Mimi naamini kwamba nilipoona hapa nikaona kuna delegation ya daktari na bwana afya, nilijua kwamba ujumbe umefika salama na kwamba hata katika shule hii na lenyewe hilo limefanyiwa kazi, si ndio jamani?
Ndiyo.
Ehe, sasa hilo ndilo ambalo tumejaribu sana kujiongeza katika eneo hilo. Lakini tulisema kwamba pia katika shule zetu tuna, kama hatuna matron tutakuwa na patron.
Ndiyo.
Ndivyo tulivyokubaliana. Tukasema ni vizuri ile timu ile ya mkoa au timu ya wilaya ambayo inazungumzia janga la corona, hao watu wapatiwe mafunzo na maelekezo dhahiri namna ya kuweza kukaa na wana, kwa sababu muda mwingi ndio wako na hao watoto. Sisi walimu hatupo, viongozi hatupo na watoto, lakini matron au patron ndiye anayokuwa na watoto muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri na wenyewe wakapatiwa ABC za namna ule ugonjwa ulivyo na namna ya kushughulikia hilo tatizo iwapo tu itaonekana kuna dalili ya aina yoyote. Kwa hiyo nalo najua kwamba litakuwa limetekelezwa. Sasa baada ya kutoa ile yote, nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo kwa mkoa wetu wa Morogoro, shule zote zimefunguliwa, wanafunzi wameripoti shuleni kama tulivyosikia hapa. Kwa mfano Kilakala hapa form 6 wako 98, 94 wamesha ripoti, bado 4, na naamini kwamba mpaka jioni watakuwa wamesha ripoti hata 4. Hicho ndicho ninaamini. Sasa hali iko namna hiyo kwa mkoa wetu. Kwa hiyo taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi kwa mkoa wetu, average kwa wastani wamesha ripoti asilimia zaidi ya 95 kwa shule zote wamesha ripoti. Sasa haya maeneo mengine ni yale maeneo ya kawaida, ni hao ambao hawajaripoti ni kwamba Hata kama ingekuwa sio corona, ni kufungua tu kwa kawaida walimu, ni kwamba hao wale wacheleweshaji ni kwamba hawakosekani, wapo tu wa kuchelewa kufika kwa sababu mbalimbali, aidha za kifamilia, za kiusafiri au mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii. Lakini niwahakikishie tu kwamba hali iko salama. Sasa sisi tumeamua kuja katika shule ya sekondari Kilakala kuja kuangalia pia, kujiridhisha, na tutaendelea kujiridhisha. Sio kwamba kwa sababu tumeshajiridhisha huku nyuma kwamba hatutafuatilizia. Tutakuwa tunafuatilizia kila siku kuhakikisha zile taratibu zote tulizokubaliana kwamba ziko sawa. Kama serikali ilivyoelekeza, jambo la msingi kushinda vyote ni kuwepo kwa maji na sabuni. Maji na sabuni. Mwanafunzi yoyote, mfanyakazi yoyote, kabla ya kufanya chochote ahakikishe kwamba ananawa kwa sabuni na maji tiririka yawepo. Sasa vile vitu vingine ambavyo vimekatazwa, sijui spiriti, sijui kitu gani, na zile gharama zingine za nyongeza, kama serikali ilivyotoa maelekezo, ningeomba sana visionekane kwa mkoa wa Morogoro. Kwa shule zote tunaomba sana yafuate maelekezo ya serikali. Sabuni na maji ndio kitu kinahitajika. La pili, tumekubaliana watoto wanapokuwa darasani, ule umbali kati ya mtoto na mtoto isipungue mita 1.5, lakini ikiwezekana ziwe mita 2, hata kama nafasi ipo ziwe mpaka mita 3. Lakini pia kwa kipindi hiki tujitahidi sana kadri ya uwezo wetu, maana watoto wetu walikuwa kwa wazazi. Inawezekana kuna baadhi ya watoto hawajapata elimu ya kutosha namna ya kujikinga na huu ugonjwa. Ninaomba sana madaktari wetu, maafisa afya, matron na wale wauguzi ambao tumekubaliana wapo shuleni, watupate muda wa kukaa na watoto kuwaeleza madhara na namna ambavyo ule ugonjwa unaambukizwa na namna ambavyo unaweza ukajikinga na huo ugonjwa, na kuhakikisha kwamba watoto wanavaa barakoa kila mahali wanapokwenda, na tuhakikishe kwamba watoto wanavaa barakoa kwa muda unaokubalika. Na kama ni hizi, kama tulikubaliana, kama walivyosema daktari, masaa 4 anaweza akabadilisha, lakini kama tusema waje na zile ambazo ni za vitambaa za kufua. Sasa zile tuhakikishe kwamba walimu, matron na manesi na madaktari ambao kwenye maeneo ya shule, tuhakikishe kwamba zile barakoa ni safi. Tuambie wazifue, wazipige pasi au wazianike juani. Madaktari mnaelewa wenyewe juani wanakaa muda gani wanapokuwa kwenye kitambaa, waeleze watoto waelewe. Lakini wao na barakoa kwa ajili ya kuzibadilisha, kwa sababu zile barakoa sio ghali, shilingi 1000 zimepanda sana 2000, zina tofauti tofautiana, lakini kwa bei ni bei ambazo wanamudu kuzinunua zile barakoa. Kwa hiyo mtoto akiwa nazo 4 5 anaweza akazibadilisha kwa siku mara 2 na akafua akaanika juani kesho yake, na bado akaendelea kutumia ile ambayo alitumia jana yake kama itakuwa imekauka vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana mchukue nafasi hiyo kuwaelimisha watoto wetu kwamba ugonjwa unaambukizwaje, wanajikinga vipi na mambo mengine. Hilo ni muhimu sana. La tatu ambalo ni muhimu zaidi ni kuwajenga watoto wetu kisaikolojia. Hilo naliomba sana. Viko vyombo vya habari, viko mitandao, maana watoto wetu walikuwa nyumbani. Kama walikuwa nyumbani, walikuwa wanawasiliana, wanapitia kwenye WhatsApp, kwenye YouTube, wanapitia kwenye Twitter, wanapitia kwenye nini, vitu chungu nzima. Kwa hiyo kuna wengine ambao tayari pengine wameshaathirika kisaikolojia. Sasa wanapofika kwenye maeneo ya shule, ndiko maeneo ambako tunaweza tukawajenga watoto wetu kisaikolojia. Kwa hiyo wasije wakaogopa, wakaishi kwa hofu, wakashindwa kufanya masomo yao, wakashindwa kusoma vizuri, wakatriti labda wenzao vibaya, akasikia mwenzake anakohoa akaanza kumnyanyapaa, akamwona mwenzake anapiga chafya akaanza kumnyanyapaa. Kumbe kukohoa ilikuwepo kabla ya corona, kupiga chafya ilikuwepo kabla ya corona. Sisi tumeelewana? Sasa mtoto asije akakohoa darasani tayari wenzake wakaanza kumkimbia, wakaanza kumtenga. Hapana, tusifike mahali pa namna hiyo. Tujenge watoto wetu kisaikolojia, watoto wetu waimarike, waelewe maana yake ni nini. Chafya ilikuwepo, kukohoa kulikuwepo. Kwa hiyo watoto waishi kwa upendo, waishi kwa kusaidiana, lakini wakiona kuna dalili aina yoyote ya mwenzao, basi watoe taarifa kwa matron, kwa patron, kwa mwalimu, kwa daktari, kwa nesi, kulingana na uongozi wa shule utakavyokuwa umeweka utaratibu, ili huyo mtoto aweze kusaidiwa. Lakini in case ikitokea pia, kwa sababu tunajua kwamba madaktari wetu wapo, basi muwasiliane na vituo vya afya kuhakikisha kwamba kilichoko karibu, kuhakikisha kwamba mtoto huyo anapata huduma ambayo inastahili. Haya ndio maelekezo ambayo ninayatoa kwa shule zote za sekondari na vyuo kwa mkoa wetu wa Morogoro, na naomba yazingatiwe kwa kweli, kwa sababu ni maelekezo halali kabisa kutoka serikalini, na hayo tunayasimamia kila siku mpaka tuhakikishe kimeeleweka. Baada ya kusema namna hiyo, mimi nawatakia mchana mwema, na kama utaniruhusu pengine tutaendelea kukagua maeneo ya shule kuona kwa namna gani mtakuwa mmejiandaa. Asanteni sana.
Asante kwa maelekezo uliyotupa, tuko tayari na tutayazingatia na tutakuwa tunaleta mrejesho kila siku hali ilivyo katika shule zote 29. Basi kabla hatujatoka hapa, nimkaribishe kaimu mkurugenzi, anaweza kuwa na neno lolote la nyongeza au la shukrani. Karibu sana kaimu mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba yote ulioagiza hapa tumeyafanya na tutaendelea kuyafanya na tutaendelea kuyatekeleza, kwa kuwa hawa watoto pia ni watoto wetu, na kubwa zaidi ni lile ulilosema kwamba tuwajenge kisaikolojia, kwa sababu huku nyumbani wamepata walimu wengi, yaani vishoka wengi, kwamba hii kwa hivi itakuwa hivi, kwa hivi itakuwa hivi, ogopa. Wengine wakawa wanaogopa kabisa. Kwa hiyo timu yangu kwa kushirikiana na timu ya mkoani tutaifanya hiyo kazi ili kuwajenga kisaikolojia, kama ulivyosema, kukohoa kupo tu kabla ya korona, kupiga chafya kupo tu, na ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia ugonjwa huu utakuja, utapita, tutapata tiba yake, tutapata chanjo yake na maisha yataendelea, kwa sababu hatuwezi kukatisha maisha kusema sasa tusisome, tusifanye lolote, wakati hatujui kwamba mwisho wa ugonjwa huu ni lini.
Amen.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuchukua tahadhari ambazo zimewekwa. Kwa hiyo nikuahidi mkuu wangu kwamba yote ulioagiza tutayatekeleza, na tutakapokuwa na kwama tutakutaarifu tuweze kuona unatusaidiaje. Nakushukuru sana.
Asante. Basi moja kwa moja naomba tuongozane kwenda kuangalia sehemu ya madarasa, mabweni, maji ya.